Hallelujah.
Tusomee Yohana.
Read for us, John.
Ujaliwe kukumbuka saa yote.
Being able to remember every time.
Uliona nini?
What did you see?
Uliona nini?
What did you see?
Watu wamesahau, wanarudia dhambi na kufanya machafu, na wengine walitolewa katika dhiki kuu.
People forgotten. They go back to sin and committing evil. And some were taken out of the great tribulation.
Ushuhuda mwingi wanausikia, lakini hayo hawayaweki maanani
They hear a lot of testimonies, but they don't consider Lord this.
hata kuyakumbuka.
And even remembering them.
Hata kuyakumbuka.
Remembering them.
Ni parefu, lakini tusomee mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza.
It's lengthy, but read for us. 20 verse 1.
Yohana 20 kuanzia mstari wa kwanza.
John 20 from 1.
Hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali na giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana wangu kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia wakakwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili. Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pake peke yake.
Pata wacha hapo.
The first day of the week cometh Mary Magdalene early, when it was yet dark, unto the sepulchre, and seeth the stone taken away from the sepulchre. Then she runneth and cometh to Simon Peter and to the other disciple whom Jesus loved, and saith unto them, They have taken away the Lord out of the sepulchre, and we know not where they have laid him. Peter therefore went forth, and that other disciple, and came to the sepulchre. So they ran both together, and the other disciple did outrun Peter, and came first to the sepulchre. And he stooping down and looking in, saw the linen clothes lying, yet went he not in. Then cometh Simon Peter following him, and went into the sepulchre, and seeth the linen clothes lying, and the napkin that was about his head, not lying with the linen clothes, but wrapped together in a place by itself.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Haya basi wameenda tena wameona hivyo.
Now then, they've gone and seen this.
Angawa waingie ushujaa kwamba alisema atafufuka, tumtafute sasa yuko wapi?
At least to have the courage that he said he resurrect. Now they seek him.
Walirudi mbio ndani ya nyumba kukumbuka kwamba alisema atafufuka, hawakumbuka.
They went back to the chamber. Remembering that he'll resurrect, they never remembered.
Ukisoma hapo chini anasema hawakukumbuka, walikuwa wamesahau kabisa,
When you read down, he says, they never remembered. They were made to forget.
hawakukumbuka, wakarudi kujifungia tena.
They never remembered. They went back and shut themselves in.
Lakini Mariamu
But Mary,
yeye hakurudi, alisimama pale kaburini akilia machozi, yuko wapi Bwana wangu?
she never went back. She stood right there in the sepulchre, crying, weeping at the same time. Where is my Lord?
Yuko wapi Bwana wangu?
Where is my Lord?
Bwana tena hafanyi tena ishara, ni maiti, amezikwa, lakini kwake ni Bwana.
The Lord after death. He no longer performs a sign. He's a corpse, dead, buried. But to us, he is the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Hafanyi tena ishara, hafanyi tena miujiza, hata amewekwa msalabani, hata amewekwa kaburini, hata hayuko tena hapo, lakini anamtafuta Bwana wangu yuko wapi?
He no longer performs a sign. He no longer performs miracles. He has been crucified and put in the tomb. He is no longer there. But seeking for my Lord, where is he?
Ni Bwana, maana aliniponya, pepo 7 zilitoka.
He is the Lord because he cast 7 demons from me.
Hata mimi nala ni Yesu.
I'm eating is Jesus.
Mimi hali nilionayo kama si Bwana Yesu.
The state I have it, if
Mimi hata uzazi nilionao kama si Yesu.
the parenthood I have it, if it were not being able to remember every time.
Ujaliwe kukumbuka saa yote, hali nilionayo hii ni Bwana Yesu.
The state I have is the Lord Jesus.
Hili ni nini hili?
What is this here?
Na shida hii ni nini?
And what is the problem here?
Utaona unapata ushujaa.
You'll get this courage.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Mtu akumbukaye ni shujaa, hata hakuna kitu, hata ishara zimekoma, yaliyo pale ni mabaya, zilizo pale ni shida, lakini bado utaona unamwona Yesu ni Bwana pamoja na shida zile pale.
Hallelujah. One who remembers is a very strong person. There's nothing around. No sign anymore. What is there is evil. What is there is problems. But you'll still see Jesus to be the Lord together with the problems.
Tamkiri Yesu ni Bwana, maana unakumbuka kazi gani alinifanyia.
Confessing Jesus to be the Lord. Because you remember the works he did unto you.
Upungufu huu ni nini huu?
What is this shortage unto?
Haleluya!
Hallelujah.
Matope haya ni nini?
What is the muddy house here?
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Ndio Mariamu akapendeza Bwana Yesu.
That's why Mary pleased the Lord Jesus.
Ukisoma hapo polepole 20 hapo,
When you read downwards,
hao walipoona hayuko, lakini angawa wakumbuke,
when they saw he's not there, but at least to remember, because they bear witness truly.
maana ni mashahidi kweli, ni mashahidi kwa walioyaona na kuyasikia, lakini si kwa waliofanyiwa.
They bear witness through what they saw and what they heard, but not what was done unto them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni mashahidi kwa walioyaona na kuyasikia, lakini Mariamu Magdalena alikuwa shahidi kwa aliyoyasikia na kuyaona, tena kwa aliyofanyiwa.
They bear witness of what they saw and what they heard. Mary Magdalene did bear witness through what she heard and saw, and again what was done unto her.
Kama ni kuuawa na Wayahudi na niuawe, yuko wapi Bwana wangu?
If it means being killed by the Jews, let me be killed. Where is my Lord?
Hata ajifungie mlango.
To shut herself in.
Mimi nilikuwa na pepo 7 na Yesu akawatoa.
I had 7 demons, and Jesus casted them out.
Nilikuwa nalala mitaruni, leo mimi nalala ndani ya nyumba, naweza kufanya kazi zangu.
I was sleeping in a trench. Today I'm sleeping in a house. I can do my works.
Amen.
Amen.
Si ya jirani tu alifanyiwa aliyoyaona,
Not what was done to the neighbor only, done to the neighbor.
akifanyiwa mwenyewe alifanyiwa. Wewe una kitu ulikiona kwa Mungu wetu wa mwanzilishi, mbona leo umejaa wasiwasi?
It was done unto her. Don't you have something that was... Today you are full of worries.
Haleluya!
Hallelujah.
Hali ulionayo hii, wewe ulionayo hii.
The state you have.
Mzee nani huyu nani huyu? Wewe ulikuwa kazi gani kule zamani?
Where were you employed in?
Prison. Ulikuwa ukavaa hivyo pamoja na prison yako.
In the prison. Were you dressing like you do today?
Ile hali ulionayo nyumbani saa hii, japokuwa ni hali si hali, lakini je, ukilinganisha na wakati wa prison,
The state you have at home. When you compare the time you're working in the prison, not about it.
utafanya kazi Mungu kwa ushujaa, maana unakumbuka.
You'll do the work of God with the courage because you remember.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mzee ulikuwa kwa survey,
He was working with a survey.
ulikuwa na makoti haya na afya hii ulikuwa nayo,
Did you have these coats? And were you healthy like you are right?
hakuwa hivi.
He was not this way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukasahau kuisha.
Should you forget? That is it.
Kwa hivyo shida ziko.
So problems are there.
Ujapofanikiwa tena ujue kuna kutofanikiwa.
Though you prosper, you should know there's failing again.
Ujapotajirika tena ujue kuna ufukara waweza kuja.
Though you are rich, you should know bankruptcy can come unto you.
Lakini kumbuka, ufukara huu umekuja kweli, lakini hakuna siku niliona kufanikiwa.
But remember, the bankruptcy has come truly. But isn't there any day I saw success?
Na kama niliona kufanikiwa, kufanikiwa kulikuja kwa vipi?
And if I saw success, how did the success come in?
Kwa kutii la Mungu.
Through obeying that of God.
Basi kumbuka.
That is it. Remember.
Amen.
Amen.
Ndio wengi wamesahau humu.
That's why many have forgotten here.
Shida ndogo ndogo zimejaa hofu, wamejaa hofu na wasiwasi.
Minor problems, you get to fear. You get to fear and worries.
Oh, mume wangu sijui hata nitafanyaje.
I don't know my husband, what will I do here?
Hujaona wokovu umefanyika kwa huyu mtu, hata kama hali yake iko hivi.
Haven't you seen salvation done to this person here? Even if it's crooked right now.
Hakuna mema umeona kwa Mungu wao mwanzilishi,
Isn't there anything good you've seen in the God of the founder?
angao ukasema ijapo kweli hali tulionayo tunatamani ingekuwa nzuri zaidi, lakini hata hivyo, hata leo tuna kibanda, tuna mahali tunapaita kwetu.
At least to say, though truly, the state we have, we desire it could be more better, but all the same, today we have a structure with us. There's a place we call our own home.
Asante.
Thank you.
Naamini ya kwamba yeye aliyenipa mahali hata kama ni pointi moja,
I believe that. Him who gave me a very small land.
hata leo tuna kibanda tunalala kwetu,
Today we have our own house.
atatupa hiyo ya kudumu.
He'll give us the permanent house.
Atatupa ya kudumu.
He'll give us the permanent house.
Maana yeye akianza kazi anasema atamaliza.
Because when he starts the work, he says he'll finish.
Basi utaona hata hii dhiki huioni kitu.
So you'll never value the problem you have.
Na ukiona hii dhiki huioni kitu, Yesu akuone wamtumaini yeye, maana unakumbuka aliyoyafanya, wamuona yeye ni mkuu, ijapo hakuna mema, ijapo hakuna ishara, ijapo hakuna mema, lakini unamkiri Yesu ni Bwana, maana unakumbuka atakutokelezea, akwambia unalilia nini?
And when you don't value the problem, Jesus to see you hoping in him. Because you remember what he did, you see him mighty. Though nothing good is around here, though no sign here, though nothing good here, but to confess just to be the Lord, because you remember, he'll appear unto you and tell you, why are you crying?
Haleluya!
Hallelujah.
Atatokeza akwambia unatafuta nani? Mimi niko.
He'll appear and question you, whom are you seeking? I'm there.
Alitokezea kwa Mariamu.
He appeared to Mary.